Na mtazamaji wa Mlimani TV, katika habari za michezo leo hii tunamwangazia bingwa wa dunia lakini pia ni bingwa wa kickboxing kwa hapa ndani ni Japhet Kaseba, ambao tunazungumza naye mawili matatu kuhusiana na yeye, historia yake na mingineyo katika jimu hii iliyopo hapa Mwananyamala.
Mimi mchezo wangu wa kwanza kabisa nilikuwa nacheza karate. Baada ya karate nilipata kuona movies za kina Bruce Lee, kina Van Damme na watu wengine mbalimbali. Nikawa nimevutiwa sana mchezo wa kickboxing. Haiko bahati mbaya miaka hiyo wakati nilikuwa mdogo kulikuwa hakuna kickboxing Tanzania. Kwa hiyo ikabidi niende kujifunza mchezo wa boxing ili niweze kuchanganya boxing na karate niweze kupata kitu kickboxing. Lakini nijaribu kufanya hivyo, lakini nikagundua kwamba bado kickboxing haiwezi kukamilika kwa boxing na karate, na lazima ucheze kickboxing kama kickboxing, kwa sababu kickboxing ni mchezo unaojitegemea. Bahati nzuri nikahangaika, nikapata wadhamini, nikapata nafasi ya kwenda kuishi nchini Netherlands. Netherlands nikajifunza sana pale kickboxing. Na mpaka baada hapo nikaanza kupata maubingwa mabara, maubingwa Afrika, mabingwa wa dunia na michezo mingi mbalimbali. Nikaenda nchi mbalimbali duniani, Japan, Netherlands, Australia, sehemu mbalimbali duniani kwa ajili ya kushiriki, na nilifanya vizuri katika nchi zote. Na nikaamua kurudi nyumbani kwa ajili ya kuja kuipandikiza kickboxing. Sasa nilikuwa naamini kuna vipaji vingi vya kickboxing Tanzania, lakini tatizo ni kwamba hakuna wawezeshaji, hakuna watu wanaowapa support.
Licha ya kutunukiwa vipaji vya kutosha kama vile karate, kickboxing, boxing, lakini pia ni mwigizaji wa filamu. Hapa anaeleza namna anavyojitahidi katika kuhakikisha mchezo wa boxing unakuwa na nguvu Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, licha ya kukosa mchango wa serikali.
Na German katika umoja, vyama vya umoja vya kickboxing kwa lengo la kujaribu kuunganisha chama chetu cha Tan Academy au Best of the Best Kickboxing League ambayo nilianzisha Tanzania, ambayo ilikuwa inawakilisha Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi na nchi nyingine zote za huku Afrika. Kwa lengo ni kutengeneza timu kwa ajili ya kupambana na watu wa nchi za nje, lakini kwa bahati mbaya kidogo nimekuwa nafanya struggling mimi mwenyewe bila kupata support ya serikali wala makampuni mbalimbali. Kwa nafika kipindi wakati mwingine inakuwa ngumu kuwaleta wageni katika swala zima la kuwasafirisha, kuwapa malazi, kuwapa chakula. Kwa kidogo ligi nilisimamisha karibuni kama mwaka mmoja, miaka miwili sasa hivi, lakini kwa nataka nisafiri Ulaya kwa ajili ya kwenda kujipanga zaidi, kupata support kutoka nje, kuweza kuwashawishi wao kuweza kuja hapa kwa gharama zao, na pili waweze kuangalia vipaji vilivyokuwa Tanzania na kuweza kualika wao kwenda kule. Kwani ya safari yangu ni kwenda kuunganisha chama cha Tan Academy ambacho kinasimamisha ligi ya bingwa mabingwa Afrika, kuweza kuungana na vyama vya Ulaya kwa ajili ya kuweka umoja na kuweza kuunganisha michezo na siku moja kuifanya Afrika itambulike vizuri duniani na kuifanya Tanzania kiwe kitovu cha michezo ya kickboxing Tanzania katika Afrika.
Je, aina ya mitindo ya nywele ina mahusiano yoyote na mchezo wa ngumi?
Staili kubwa ambayo watu wengi wanapendelea katika boxing ni kipara zaidi. Kwa sababu wanapendelea kipara, kwa sababu unapokuwa na kipara ina maana unapopigwa ngumi ni rahisi kuteleza. Unapokuwa na rasta kama hivi, unapopigwa ngumi ni rahisi kunasa moja kwa moja kwenye kichwa.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, tulikuwa hapa maeneo ya Mwananyamala kwa Makoma katika gym ya Japhet Kaseba, ambapo tulikuwa tukizungumza naye mawili matatu kufahamu historia yake katika game na namna anavyohakikisha mchezo huu unasonga mbele, siku moja Tanzania ikiwa ina uwezo wa kufanya vizuri kimataifa. Nikiripoti kutoka eneo hili la gym ya Japhet Kaseba, jina langu ni Hamza Fumo Felician, Mlimani TV, elimu kwanza.